Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, tunakuamkieni na maamkizi ya peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukiendelea na sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo ambacho kinazungumzia haki za watoto, tukiendelea na shekhe wetu Shekhe Muneer Al-Masruri, tukimwambia assalamu alaikum Shekh Munir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Shekhe, una kinawiri kipindi chetu.
Asante. Barakallahu fikum.
Barakallahu fik.
Asante, asante.
Shekhe, tukiendelea kulizungumzia swala zima la haki za watoto, huyu muulizaji anauliza inapotokea talaka, wazazi wakaachana, na kuna hofu kwa watoto wanaweza kuathirika vibaya, wakakosa malezi bora au hata wakapuzwa kimaisha, wasitimiziwe mahitaji yao, labda huenda ikawa wakakosa malezi kama inavyotakiwa walelewe. Sasa je, sheria ya dini hii ya Kiislamu ina dhamana gani katika kuchunga haki za watoto katika hali hii, Sheikh?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Salatu wassalam.
Asante sana kwa suala hili muhimu. Kwa kweli sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeweka taratibu maalumu inapokuwa panatokea talaka baina ya mume na mke baada ya kuwa washakuwa na watoto, na taratibu hii inajulikana kwa jina la alhadana au haq alhadana, yani haki ya malezi.
Naam.
Na malezi hapa inakusudiwa kwa wale watoto wadogo waliokuwa wanahitajia kushughulikiwa, kupewa chakula na kupewa kivazi na kushughulikiwa katika mambo yao, hawezi kujishughulikia wenyewe.
Ndio, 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 ndio. Kivazi. Peke yao. Naam.
Na kwa ajili hiyo, yani hii hadhana au malezi inaelezewa kwamba ni hifadhi ya mtoto katika nafsi yake na kushughulikia chakula chake na mavazi yake na malazi yake pamoja na usafi wa mwili wake.
Allahu Akbar.
Na kwa hivyo ni kumhifadhi mtoto katika nafsi na kumshughulikia kichakula, kimavazi, kimalazi pamoja na kiusafi wa mwili wake.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba haki ya kumlea mtoto katika umri huu wa utoto basi ni ya mwanamke kuliko mwanamume.
Salatu wassalam. Ndio, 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 ndio.
Na hiyo ni katika ile hadithi iliyopokewa na Bwana Abdullah bin Amr waliotoa Abu Daud na Imam Ahmed na wengineo, kwamba alikuja mwanamke mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia, akamwambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mwanangu huyu au kama alivyosema, inna ibni hadha kana batni lahu wi'aan wa thadi lahu siqaan wa hijri lahu hiwaan wa inna abahu talaqani wa arada an yantazi'ahu minni faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anti ahaqu bihi ma lam tankihi.
Naam. Alayhi salatu wassalam. Naam. Subhana. Alayhi salatu wassalam.
Kwa hivyo maana ya hadithi, huyu bibi kaja kumshtakia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanangu huyu tumbo langu ndio liliokuwa mfuko wa kumhifadhi na kifua changu ndicho kilichokuwa yani cha kumpatia kinywaji, na alikulia mapajani mwangu, lakini leo baba yake amenipa talaka na anataka kuninyang'anya.
Bila shaka. Subhanallah.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe una haki naye zaidi madamu hujaolewa.
Hujaolewa. Ndio.
Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu kwamba mwanamke mwenye kuachwa basi watoto wake wadogo yeye ndo na haki zaidi ya kuwalea.
Ndio, ndio.
Lakini hii haimaanishi kwamba atatupiwa yeye jukumu lote. La, yeye kwa vile ana uchungu zaidi na watoto wake na bila shaka ana huruma zaidi na watoto, kwa vile hali yake ya kimaumbile ni hali ya kuwa na huruma na imani, na vile vile yeye ndio mwenye uwezo zaidi wa kushughulikia watoto kuliko baba mtu.
Sana, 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 sana.
Inajulikana hiyo, kuwakosha, kuwapa chakula, kuwalaza, yote haya anaweza kuyafanya mama kwa baba, hapana shaka.
Kazi ambayo ni vigumu kwa baba.
Na kwa ajili hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa haki hiyo madamu hajaolewa.
Alayhi salatu wassalam.
Lakini vile vile pana swala, kwa nini anyimwe haki hii akiolewa?
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Hiyo ni kwa sababu Yanatazamwa vile vile maslahi ya mtoto.
Ndio, ndio, ndio.
Mtoto ikiwa mama hana linalomshughulisha jingine atamshughulikia vizuri, lakini akishaolewa na mume mwingine itakuwa sasa ana mawili au zaidi, itabidi amshughulikie na mume, na kwa hiyo pengine hatakuwa na time ya kutosha ya kumwangalia mwanawe.
Ana mawili au zaidi. Ndio, ndio. Kama mume atakuwa hana walaki, maana akubali watoto wa mwenzake.
Ehe, sawa sawa, na hilo unaloashiria vile vile lipo.
Ndio.
Pengine mume atakereka, atakuwa hapendi kubakia yule mtoto kwake, na kwa hivyo hiyo itampelekea mama vile vile kuwa hawezi kupata nafasi ya kutosha kumshughulikia.
Hataki watoto wa kambo au hataki kukumbuka siku fulani watoto daima wanamkumbusha kwamba huyu mama ni aliwahi kuolewa.
Naam, sawa sawa, naam, barabara, sawa sawa. Kwa hivyo kwa ajili ya kuchunga maslahi ya mtoto, mama akishaolewa inaambiwa sasa yeye sio mwenye haki zaidi, isipokuwa pakiwa pana mawafikiano, huyu mume wa pili kakubali na mume wa kwanza kakubali kuacha watoto wake kwa mume wa pili, basi hapa hapana neno, kwa sababu hapa hawadhuriki kitu watoto.
Ndio. Makubaliana. Aha, ndio, ndio.
Naam,
Jazakallah khair Sheikh Munir. Tuseme kama ikatokea labda kuna maslahi ya kiafya Sheikh, maana mtoto kwa sababu ya afya yake dhaifu labda huenda akawa na anamhitajia mama, na tumezungumzia tena Sheikh, labda huenda ikawa haijafika mwaka wa kumwachisha ziwa akawa ameshamwacha.
naam,
Sijui hili litazungumzwaje Sheikh?
naam. Vile vile anatakiwa yani mama mtu amshughulikie mwanawe, kwa sababu hili suala la malezi, baadhi ya maulama wanasema ni haki ya mzazi na wengine wanasema ni haki ya mtoto. Wengine wamechukua yani msimamo wakati na kati, wakasema ndani yake mna haki ya mzazi na pia haki ya mtoto.
Allahu akbar.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo mama ana wajibu wa kumnyonyesha mtoto wake, lakini pamoja na hayo anastahiki kushughulikiwa na baba mtu, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf.
Baba mtu. Haiwezi kuleta namna fulani ya wivu baina ya mume mpya na mume wa zamani, akiona kwamba kuna kitu kinatoka kwa mume wa zamani Sheikh, au kwa mfano wake.
Na hiyo taban, kama tulivyosema, mume akiwa hataki, anakereka yule wa pili, basi inakuwa ile haki
Kamkubali mtoto lakini hajakubali kuleta matumizi kutoka nje.
basi ikiwa yeye atakuwa yuko tayari kutahamali yani matumizi yale, hapana neno.
Chukua mzigo. Ndio.
Lakini bila shaka atasaidiwa ikiwa itahitajika matumizi na akitoka kwa baba mtu. Naam,
Naam, naam. Sheikh Munir, tuseme huyo mama ameachika na mume wa kwanza, kisha kama zilivyokuja hadithi kwamba haki ya hadhana itamrudia baba, lakini hakuchukua muda na mume mpya akawa tayari ameshaachwa tena. Sasa sijui je, haki ya malezi itamrudia tena mama au vipi Sheikh?
naam, swala zuri kwa kweli. Pana khilafu baina ya wenye ilmu kuhusiana na ikiwa ataachwa na yule mume au atafiwa na yule mume wa pili, basi unaosema kwamba ile haki haimrudii tena baada mkaolewa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi akasema, wewe una haki naye zaidi mwanao madamu hujaolewa, madamu kishaolewa basi hairudi tena haki ile.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Wengine wanasema la, madamu kaachwa au kafiliwa na yule mume wa pili na watoto bado wanahitajia malezi, inarudia katika na sasa na hiyo wanasema sababu ya khilafu ni ile kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Anarudia katika haki ya yule ambaye hajaolewa. Allahumma salli wa sallim.
Wameiangalia vipi maulama ile hata au ma lam tankihi, madamu hujaolewa.
Ndio.
Je, inakusudiwa pale tauqit, kuonesha mwisho wa wakati wa kustahiki, au inakusudiwa ta'lil, yani kuonesha sababu ya hukumu ile? Sasa wanasema tauqit inakusudiwa mwisho wa wakati, wanasema hata akiwa taachwa madamu kaolewa, wakati wake wa kustahiki umekwisha.
Ndio, ndio, ndio.
Na wanasema la, kauli ile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusudiwa ta'lil, kuonesha illa ya ile hukumu, yani sababu ya ile hukumu ya kustahiki yeye ni kuolewa, kwa hivyo imeshaondoka.
Ni kuolewa. Aha. Ndio.
Wal illa taduru ma alhukmi wujudan wa adaman, kama wanavyosema kwamba illa inaambatana na hukumu kwa kuwepo na kutokuwepo.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo madamu illa haipo au sababu haipo ya hukumu ile ya kutostahiki, inarudishwa al-asli.
Haipo. Inarudishwa ila al-asl.
Naam.
Naam, bila shaka.
Kwa hivyo wakasema naam, hata akifiliwa. Na hii ndo yani kauli ambayo ameirajih au ameipa uzito samahat mufti mkuu wa Omani Sheikh Ahmed Al-Khalili hafidhahullah.
Ndio. Barakallahu fik Sheikh.
Naam.
Wallahi tumepata faida kubwa katika swala hili la hadhana au malezi. Ni nani anayestahiki kumlea mtoto baada ya mama kuachika, na je akishaolewa na akaachika tena? Yote hayo Sheikh wetu ameweza kujibu vizuri. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishe elimu Sheikh wetu na waendelee kutuongoza na kutuzindua na kutufikisha insha Allah taala katika maridhio ya Allah na kuifata dini kama anavyoitaka Allah jalla fi'ala. Tulikuwa leo na Sheikh wetu Sheikh Muneer Al-Masruri akiwa amejibu maswali yenu. Jazakallah khair Sheikh, Mwenyezi Mungu ajalie hayo uliyafikisha katika mizani ya mema yako na kuzidisha ilmu.
Wajazakallah khairan. Ahsant, barakallahu fik. Amin jamia.
Karibu tena na tena katika kipindi chako Sheikh, barakallahu fik.
Ahsant, ahsant.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Hadi tutapokutana tena, nakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.